Na ripota wako wa zamu, mimi naitwa Morris. Hii ni Kishamba TV na niko ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera niko na director Moji, na hapa kitu kilichotuleta ni kuweza kushuhudia mazoezi ya mwisho ya klabu ya soka ya Young Africans. Hicho unachokiona nyuma yangu ni mwendelezo wa mazoezi ambayo Young Africans wanayafanya hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwenye mchezo wao wa kesho kutwa siku ya Jumamosi dhidi ya klabu ya MC Alger kutoka kule nchini Algeria. Nikwambie tu kwamba mchezo huu ni mchezo muhimu sana kwa wananchi kwa sababu ndio mchezo ambao unaenda kuamua hatima yao ya kuendelea na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama kuishia hatua hii ya makundi. Wakifanikiwa kuendelea hatua ya robo fainali itakuwa ni msimu wa pili mfululizo wanaweka rekodi hiyo, lakini pia wakifanikiwa kuwafunga MC Alger wanakuwa ni Waarabu wa pili wanapigwa hapa ndani ya Benjamin Mkapa. Walianza Belouizdad walipigwa hapa chuma 4, Young Africans wakafuzu kabla ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly pale nchini Misri, lakini safari hii wanahitaji alama 3 ili waweze kwenda hatua ya robo fainali. Mimi niko Benjamin Mkapa, nataka nikupitishe kwenye kila engo. Kuna mashabiki hapa wa klabu ya soka ya Yanga wapo wamekuja kushuhudia mazoezi haya ya mwisho kuona klabu yao itafanya nini siku ya Jumamosi. Nikwambie tu kwamba mchezaji mpya Jonathan yuko hapa naye anafanya tizi hapa na wananchi wenzake kwa sababu yeye tayari keshatambulishwa saa 6 za usiku. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba TV kutoka hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Siku ya Jumamosi ni wananchi dhidi ya Waarabu. Je, ngoma itakuwaje? Nikukumbushe tu kwenye kundi la wananchi ameshinda mechi 2, ametoa sare mechi 1, lakini pia amepokea kichapo cha mechi 2, akifungwa hapa mechi ya kwanza na Al Hilal Omdurman, lakini pia akifungwa kule mechi ya pili akifungwa na Waarabu au MC Alger kule nchini Algeria magoli 2-0. Mechi ya tatu akatoa sare pale Lubumbashi na TP Mazembe, lakini mechi ya nne akashinda hapa na TP Mazembe goli 3-1, na mechi ya tano ameshinda dhidi ya Al Hilal Omdurman kule nchini Mauritania, na mechi ya mwisho ni mechi dhidi ya MC Alger. Michuano ya kombe la mabingwa barani Afrika ama kuendeleza kile ambacho wamekuwa wakifanya katika michezo ya kimataifa. Nikwambie tu hapa ni Benjamin Mkapa ndani ya uwanja huu, bwana kocha akiwa anatoa maelekezo kwa baadhi ya wanani wake, wasaidizi wake. Bwana, hichi ni kikosi cha klabu ya Yanga. Bwana, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Jonathan ambaye ametoka kutambulishwa usiku wa jana akiwa naye yuko kikosini tayari kwa kuweza kujumuika na klabu hii. Nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vya kuvutia leo ni kwamba kikosi kizima akiwemo Clatous Chota Chama, Max Nzengeli, hawa ni wachezaji ambao walikuwa wanakabiliwa na majeraha hapa na pale, lakini Chama tulimuona akicheza kwenye mchezo uliopita pale nchini Mauritania dhidi ya Al Hilal. Bwana, kitu kizuri ni kwamba tunaona wachezaji wote kama tunavyojua, Ali Gaucho yeye kwenye mchezo uliopita alitoka mara baada ya kutoka, kwa hiyo watu walikuwa kidogo wana sitomfahamu za hapa na pale, lakini tunamuona kwenye mazoezi ya mwisho hapa akiwa anafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao huo wa kesho kutwa dhidi ya MC Alger. Tumeona hapa mchezaji mpya Jonathan Ikangolombo. Jonathan Ikangolombo huyo ni winga wa kulia ambaye yeye amesajiliwa siku ya jana au ametambulishwa siku ya jana saa 6 usiku, na ni moja kati ya mawinga ambao amecheza kwenye timu moja na Shadrack Boka, lakini pia amecheza na Max Nzengeli. Kwa hiyo ni amekutana na vijana wake ambao alikuwa anacheza nao kwenye klabu moja huko walikotoka, na sasa hivi bwana Wamekutana hapa Young Africans. Hayo ndiyo mazoezi ya mwisho, ni mazoezi ambayo ya kutaka mchezo. Bwana Jonathan huyo hapa akiwa mbele ya Aziz Ki. Jonathan huyo hapo ambaye ni mchezaji ama ni winga wa kulia, huyu tunaweza tukasema attacking right winger. Anajua kushambulia, anajua kukaba, anajua kumwaga maji. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao wana sifa hizo. Jaribu kupata historia yake. Wachambuzi wa masuala ya kabumbu wenyewe wanasema kwamba ni moja kati ya mchezaji mzuri ambao Young Africans wameweza kumnasa. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho ataweza kuwaofa wananchi akiwa uwanjani. Hapa namuona Stephane Aziz Ki, moja kati ya wachezaji ambao walipeleka alama tatu muhimu kutoka kwa Al Hilal pale nchini Mauritania, goli 1-0 waliloshinda mchezo uliopita. Na sisi tumerejea hapa, tulikuja hapa kwenye mchezo wao dhidi, kabla ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Mazoezi yalikuwa ni makali hapa. Kilichofuata TP Mazembe kwenye huu uwanja wakapokea kipigo cha goli 3-0 kwa 1. Sasa kituo kinachofuata mara baada ya hayo yote ni kwamba hesabu zao zitatiki siku ya Jumamosi za kuvuna alama tatu. Tusubiri kuona, lakini ni moja kati ya historia mzuri kwa kipindi cha miaka ya miwili ya hivi karibuni ni kwamba Young Africans anapohitaji matokeo ya lazima basi lazima hayapate ndani ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tulishuhudia hapa kwenye mchezo wa kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali kwenye klabu bingwa ambapo waliwaadhibu hapa Belouizdad goli 4-0. Waarabu walitafutana hapa, waliwaadhibu hapa Belouizdad goli 4-0. Sasa Waarabu wameshuka tena, hawa ni wengine tena. MC Alger mmoja kati ya klabu ambayo Young Africans hana historia nayo mzuri akiwa ndani ya Benjamin Mkapa, lakini pia akiwa nje ya Benjamin Mkapa. Tuone huo mwiko utaenda kuvunjwa kama wanavyojiita wenyewe daima mbele nyuma mwiko, ama mambo yatakuwaje? Tunasubiri kuona, lakini kubwa zaidi sisi tunakuletea kile kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa. Na huu ndio uwanja ambao utaamua maamuzi yote. Bwana Stephane Aziz Ki akiwa anateta jambo pale na Walter Alson, meneja wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia Sid Ramovic naye akiweza kuandaandaa majeshi yao. Namuona kwa mbali sana, huyu hapa ni kocha wa viungo wa klabu ya soka ya Yanga, naye akiwa anafanya fanya mambo yake, na juzi alikuwepo pale airport katika mapokezi hayo, alionyesha shangwe kubwa sana, na hii yote ni kutokana na vile tu walichokivuna kule nchini Mauritania. Mambo yatakuwaje ndani ya Benjamin Mkapa? Tusubiri tuone nini ambacho kitakachoendelea hapa. Kubwa zaidi ni kwamba wachezaji wote takriban wachezaji wote wako hapa. Nimemwona hapa Max Nzengeli, mchezaji ambaye yupo kwenye majeraha, lakini toka taarifa yake jana kutoka kwa afisa habari Ally Kamwe akisema kwamba ni 50 kwa 50, kama kocha akiamua kumtumia basi ni yeye, ila Max Nzengeli yuko vizuri. Sasa tusubiri kuona kama atatumiwa ama ni mambo yatakuwaje. Na nikukumbushe tu kama Young Africans akifuzu kwenda hatua ya robo fainali, basi atajizolea zile alama ambazo wenzake wanajizolea, ama kikawaida huwa timu inajizolea pindi inapofuzu hatua ya robo fainali. Sasa alama atakazojizolea safari hii ni kwamba atamzidi ama atamshusha pale Wydad. Kama sio Wydad ni Raja hivi, atamshusha katika nafasi ile ya sita na atapanda yeye pale kwenye nafasi ile ya sita, lakini pia ataishusha Simba kwenye viwango vya hivi karibuni, kwenye rankings za hivi karibuni ataishusha pia Simba. Simba itasogea mpaka nafasi ya saba na Young Africans itasogea mpaka nafasi ya sita ikiwa na alama zake 39, huku Simba ikiwa na alama 38. Hivyo ni viwango vya ranking za point ambazo endapo Young Africans atafuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mchezo wa siku ya Jumamosi ni mchezo ambao una faida kubwa nyingi sana. Kitu cha kwanza ni kwamba Young Africans wataweka rekodi za misimu miwili mfululizo kuingia hatua ya robo finali, lakini pia faida ya pili ni kwamba watajizolea pointi ambazo zitawashusha watani wake, lakini pia na klabu kutoka nchini Morocco kama sio Misri, wataishusha pale. Lakini pia kitu kingine ni kwamba watavuna pesa. Tunajua ukitinga hatua ya makundi Kuna kiwango cha pesa unachokipata, lakini ukifika hatua ya robo fainali kuna kiwango pia unachokipata cha fedha kutoka CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watakavyovivuna ama advantage kubwa watakayoivuna, lakini kitu kingine kikubwa zaidi wataweka historia kubwa ya kuweza kuwafunga Waarabu back to back wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio itakuwa klabu ya kwanza kuweza kupata matokeo ya nyumbani na away. Young Africans ana pointi zake 7, MC Alger ana pointi zake 8. Atakayeshinda yoyote basi ana uwezo wa kuendelea mbele, lakini ikitokea sare basi MC Alger anamwacha Mwananchi hapa akiendelea na mashindano ya ndani na yeye akiendelea hatua ya robo finali. Kifupi, mechi ya Jumamosi ni mechi ya alama 3 kwa wananchi. Bwana ripota wako wa zamu, mimi naitwa Morris kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hizi ni ripoti za Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na director Moji.